Twende sasa kwenye tasnia yako ya utunzi, maana watu pia wamekufahamu zaidi katika utunzi. Kuna nyimbo zako nyingi sana ambazo watu wanazitumia, labda kuna nyingine hata hatuzijui, labda utatutajia hapo. Kuna nyingine labda tunazisikia ndio sasa, kumbe na hii bana ni ya kwako.
Asante.
Hebu wape watu kidogo historia yako, utunzi ulianzaje? Nani alikuhamasisha kutunga? Nani alikupa hiyo elimu na safari nzima ya utunzi?
Asante. Utunzi ni kwa kumbukumbu yangu nilianza mwaka 2001 nikiwa hapa Dar es Salaam, na ni wazi kwamba nilianza kidogo kidogo. Mpaka sasa sijafaulu kuwa mtunzi mzuri, lakini najitahidi kupiga hatua. Labda nieleze tu kwamba nilianza mwaka 2001, nilitengeneza wimbo mmoja, E Bwana, E Bwana, unifadhili mimi. E Bwana, E Bwana, unifadhili mimi. Nikaja nikatunga wimbo mwingine, E Mungu wa haki yangu niitikie, uniitikie nikuitapo. Huo nimetunga mwaka 2003.
Huo ndio wimbo wa pili.
Nikaja 2004 nikatunga wimbo huu, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Huo nimetunga mwaka 2004, lakini niliendelea kutunga nyimbo nyingine kama huo, nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, e Bwana, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha dhambi zote, aziungamaye atapata rehema. Basi baada ya kumaliza kuandaa tafakari hiyo yangu ya kwanza, niliona ni vema tafakari yangu niliyoandaa nikaiweka pamoja. Kama vile wanavyokuwa wanaandaa wengine nyimbo na kuziweka pamoja kama kitabu, mimi niliamua kuweka pamoja zikiwa kitabu, lakini pia zikiwa katika album, kwamba ni tafakari ambayo kwa mara ya kwanza Mungu ameniwezesha kuandaa tafakari, tukatengeneza albamu inaitwa Nimekosa Nihurumie. Ndio tafakari yangu ya kwanza.
Kwa hiyo zile ndo nyimbo zako za kwanza kutunga.
Ndio tafakari yangu ya kwanza.
Kwa hiyo mwalimu, hiyo ndo ilikuwa tafakari yako ya kwanza na nyimbo zako za kwanza kabisa kuweza kutunga.
Ni kweli, hiyo ndio tafakari yangu ya kwanza ambayo nilipata wazo, kwa sababu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kuna watunzi wetu watangulizi wamekuwa wakiandaa vitabu. Mimi nilifikiri nipige hatua zaidi niweze kuandaa pia katika mfumo wa kusikia na kuona. Kwa hiyo niliwasiliana na, baada ya kumaliza kuandaa tafakari, nilimuendea paroko wangu kipindi kile anaitwa Benedict Shayo Father, ambaye alikuwa parokia Chang'ombe enzi hizo, sasa hivi yuko Manzese, ni paroko Manzese.
Chang'ombe enzi hizo. Ndio.
Nilimwendea nikamwambia, baba, nina kusudio la kuandaa tafakari kwa kadri ya karama aliyenijalia Mwenyezi. Nimetunga nyimbo hizi, lakini tamani sana ziandaliwe katika mfumo wa kuona na kusikia, ila nategemea ni waombe wanakwaya wenye nafasi waje wanisaidie katika kuandaa tafakari yangu, kwa sababu ukweli tu kwamba kwaya ikiwepo inakuwa ipo kwa majukumu maalumu ya utume kiparokia. Sasa hiyo ni kama ishu ambayo haikuzama kwenye kwaya, kwa hiyo imekuwa kama ni tafakari yangu nimeandaa. Ni wazi kwamba nilazimika kwenda kuomba idhini. Baba, naomba niandae hii tafakari yangu, naomba niikusanye pamoja ili iweze kuwa sehemu ya uinjilishaji, nami kwa sehemu yangu niwe nimejaribu kufanya uinjilishaji. Baba alilipokea hilo Na aliniruhusu. Na hata wakati nafikiria sasa kama hawa walionisaidia kuandaa, nikaenda kuwaomba wale wanakwaya. Niliomba wanakwaya wenye nafasi, sikuwaomba wanakwaya wa kwaya moja. Ni wazi kwamba wale kwaya ambao nilikuwa na hudumu walikuwa wengi zaidi, lakini pia nilipata kutoka kwa wanakwaya wa kwaya nyingine. Yaani wanakwaya wote wenye nafasi wanisaidie katika kukusanya hili tafakari yangu.
Ndio.
Nashukuru nilifanikiwa kuandaa hilo na walikubali kwa moyo mweupe bila masharti. Na baada ya kuandaa tukashauriana na baba paroko hapo. Sasa baba, tutaita kundi gani? Hii itaitwa kwaya gani? Kwa sababu sio kwaya ambayo imeanzishwa kwa ajili ya utume wa kiliturujia, ni kwaya tu ambayo imeandaa tafakari yangu hii ambayo nifikiri tumesaidiana tuandae tafakari hii ambayo ni nyimbo nilizotunga. Nikamwambia nafikiri tungeita wanakwaya wa Katoliki parokia ya Chang'ombe, ambapo yeye mwenyewe akanirahisishia akasema sawa, tuwaite Chang'ombe Catholic Singers. Kwa hiyo kumbe ndipo ilipoanza Chang'ombe Catholic Singers kwenye ile albamu ya Nimekosa Nihurumie. Ndipo huduma hii ilipoanza, lakini kwa kushauriana na kushirikishana na kupata maongozi ya baba paroko mahalia, paroko wangu.
Tumekuwa pia tukiona kwamba watunzi wengi pale wanapoanza kutunga zile nyimbo zao za mwanzo, wakija kuziangalia baada ya miaka 5, 10, wanashika karatasi wanachana hivi. Wewe naona nyimbo zako ndizo ulizoanza kutunga, lakini mpaka leo nadhani pia watu wanajivunia hizo nyimbo, lakini wewe pia najua unasema hizi nyimbo kweli zinatafakarisha sana. Wewe ni kitu gani ulifanya au ulitunga ukiwa katika mazingira gani, na ni nani ambaye alikupa hiyo elimu mpaka ukaweza kuandika vile mwanzoni kabisa?
Asante. Niite kwanza kwamba kama nilivyoeleza mwanzo kwamba bado sijafaulu kuwa mtunzi mzuri. Mtunzi mzuri maana yake umekamilika katika sekta zote na una uwezo mkubwa wa kupambanua. Sina elimu kubwa ya muziki, nikiri wazi tu bila kuficha. Walau nashukuru Mungu amenijalia kuwa na karama ya kujua vichache. Lakini sasa kinachosaidia nyimbo hizo nisifikirie kuzichana ni kimoja ambacho nafikiri baadhi ya walimu huwa pengine hawapendi sana kukitumia, lakini nadhani na washauri waendelee kukitumia, kwamba unapotunga wimbo, cha kwanza mimi nilichokifanya nilivyotunga wimbo, hakuna wimbo ambao nilianza kama kawaida nilivyokuambia, naanza kuimba na familia. Nikitoka hapo unakuwa uko rafu. Nikitoka siupeleki kwenye kwaya mpaka nihakikishe nimepeleka kwa walionizidi katika taaluma ya muziki, wanishauri kwamba hapa nadhani hapa nadhani ungepeleka hivi, pangilia vizuri. Hapa sheria ya muziki inagoma. Hapa peleka hivi, nafikiri italia vizuri. Au umeenda vizuri lakini kionjo fulani kimekosekana, ungeongeza kitu fulani.
Ulikuwa unawapelekea kina nani sasa enzi hizo?
Ambao wamekuwa msaada kwangu mkubwa, kwanza ni mwalimu mwenzangu ambaye tunashirikiana katika kwaya Mtakatifu Mikaeli, Mwalimu Florian Ludovic.
Naam.
Amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Amekuwa akinishauri na kunisaidia kuweka hata nyimbo zikae sawa pale ambapo anadhani kuna shida. Mwalimu Dr. David Kacholi amekuwa msaada mkubwa kwangu, na marehemu Charles Sasita naye amekuwa ni msaada mkubwa kwangu sana.
Apumzike kwa amani.
Amina. Lakini pia nisimsahau Boni Maria, naye nimekuwa nikimshirikisha kila ninapokuwa kwa hivi karibuni nilikuwa nikiandaa kitu fulani, mwalimu hebu, mwanzo nilikuwa sifahamiani naye, baada ya kufahamiana kumbe naye nimekuwa nikimtumia. Kwa ufupi kwamba wimbo mpaka utoke kuwa rasmi nimekuwa nikiwashirikisha watu wengi. Kwamba mwalimu naonaje hapa, hapa hapana, hapa pamekaa sawa, hapa ongeza kitu fulani. Unakuta yule ushirikishwaji wa watu kupata mawazo yao inasaidia wakati napeleka rasmi kwenye kwaya hakuna marekebisho tena. Na kwa wimbo unakuwa umeshaeleweka. Kwa ufupi kwamba nimekuwa nikipata msaada kutoka kwa watu mbalimbali mpaka wimbo unakaa hapo. Sio kwamba ni ujanja au mimi na elimu kubwa, ila walau kile nilicho nacho huwa sihakikishi kwamba napeleka kwa watu mpaka nishirikishane na wataalamu wengine, na ili kuondoa maswali baada ya kazi kutoka.